Msifu Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, leo kanisa linafungua rasmi kipindi cha Kwaresma, na tunafungua kipindi hiki kwa siku hii inayoitwa Jumatano ya Majivu. Ni katika siku hii rasmi tunaalikwa na Mungu Mwenyezi tuingie katika hicho kipindi cha Kwaresma, yaani kipindi cha toba. Na neno zuri lililojaa nguvu na matumaini katika kipindi hiki ni hilo ambalo Mwenyezi Mungu anaweka mbele yetu kwa kinywa cha Nabii Yoeli katika somo la kwanza sura ile ya 2 mstari wa 12 mpaka wa 18 kutoka kwa kitabu hicho cha Nabii Yoeli, na hasa katika ule mstari wa kwanza umebeba uzito mkubwa wa kipindi cha Kwaresma. Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa, naona liko katika sasa. Mungu anatualika katika sasa, ni present. Lile tendo pale liko katika sasa. Lakini hata sasa mwaka wangu wa 2024, Bwana asema, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Tumrudie Bwana. Neno hilo linatangaza mambo mengi, kwamba Mwenyezi Mungu anatambua hata sasa mambo hayako vizuri kwangu mimi na kwako wewe na kwetu sisi sote. Yaani katika mwaka huu wake wa 2024 hilo liko wazi mbele yake. Ndio maana anasema lakini hata sasa, hata sasa, hata kipindi hiki tunachoishi sasa, ninavyowafahamu nyinyi, ninavyofahamu nafsi ya kila mmoja, mambo hayako vizuri. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa mioyo yenu yote. Ni neno lizito linalopiga mstari katika maana ya kipindi hiki, lakini pia linalotupa matumaini makubwa juu ya upendo mkuu wa Mungu, huruma ya Mungu isiyo na mipaka kwa kila mmoja wetu. Ingawaje hata sasa mambo yako vizuri, lakini Mungu hajanichoka, hajakuchoka, hajatuchoka. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa matendo hayo matakatifu yaliyowekwa, matendo hayo matakatifu, mazoezi hayo matakatifu yaliyowekwa na Mama Kanisa kama alama ya kutubu, na mengine yote ambayo Mungu Roho Mtakatifu anayafunua katika kanisa kama sehemu ya toba, tuyafanye. Ndugu zangu, ni kipindi cha toba, kipindi cha toba, bila kujali kwamba uko namna gani, wewe ni wa Mungu tu. Hata sasa 2024, hilo ndilo linalotupa matumaini makubwa. Bado sisi ni wapenzi wa Mungu. Huruma yake ni ajabu, wema wake, fadhili zake ni za ajabu. Hata sasa ni wake, na anatualika kwa upendo mkubwa aturudishe nyumbani. Ndugu zangu, mimi ningeomba tuweke mkazo katika hilo neno. Kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha toba. Kipindi cha toba. Tuache kufanya yale ambayo tumeyafanya mpaka sasa, tulivyopenda sisi wenyewe, tulivyovutwa na kualikwa daima na yule mwovu, tuyaache. Kumbe sisi sio namna hiyo.
Sisi ni wa Bwana, ni wapenzi wa Bwana. Turudi kwake, atuvishe utu upya. Turudi kwake, tufanane na mali yenyewe. Sisi ni mali ya Mungu na tufanane na mwenye mali. Ndugu zangu, ni toba. Hakuna hata mmoja anayeachwa. Waalikeni kila mmoja kipindi hiki tuingie katika mitima yetu, uangalie ni wapi zaidi Bwana Yesu ananialika, kanisa linanialika kipindi hiki, ni wapi zaidi? Wewe mwenyewe unajifahamu, mimi mwenyewe najifahamu, sisi wenyewe hatujifahamu sana, tunafahamu yale ya pamoja, lakini nafsi, tuingie katika toba. Ni wapi zaidi? Ni katika uvivu wa kiroho, labda kutopenda sala, ni katika uvivu wa sala, nimezembea mno sala zangu binafsi, sala katika familia, sala katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, sala za jumuiya. Ni wapi hasa? Ni kutokuwako katika sala. Inawezekana kwamba tumesali tu kama maneno, wakati mwingine tumeangusha hata vitabu tukiwa kwenye sala kwa sababu hatupo, na hiyo ni ukosefu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunapoongea na yeye alafu tena tunaingia katika tafakari nyingine mpaka tunaangusha vitabu au tunaanguka tukiwa magotini, tunakuta tumeshaanguka maana hatupo. Ni wapi hasa? Ni katika uvivu wa sala, ni katika uvivu wa sakramenti takatifu za kanisa, sakramenti ya kitubio, sakramenti ya Ekaristi nimeipokea bila mastahili, sakramenti ya ndoa bado ninavyoalikwa na kanisa mpaka sasa niiendee bado. Ni wapi hasa? Ni wapi anaponiita hasa nirudi hata sasa, maana ananipenda, lakini hata sasa wewe ni wangu, sikuachi. Ni katika sakramenti ya ndoa, labda pamoja na kuitwa hivyo na Mungu, kuitwa hivyo na Yesu, kuitwa hivyo na Mungu Roho Mtakatifu kwa alama na kwa alama mbalimbali, kwa namna mbalimbali, bado umekuwa shupavu. Ni wapi hasa? Ni wapi? Katika uvivu wa sala, ni katika sakramenti, ni katika mahusiano yangu na wengine kule nyumbani, katika familia, lugha yangu, kwa mme wangu, kwa mke wangu, kwa watoto wangu. Ukosefu wa kutokuwepo katika mazungumzo ya familia, mazungumzano ya familia. Mimi nimekuwa ni wa nje tu, na muda wa kuingia nyumbani usiku saa 3, saa 4, saa 5. Ni wapi hasa? Ni wapi hasa tu unapojipekua katika familia, mahusiano, kutunza heshima ya kila mmoja wetu, kusema mazuri daima kwa kila mmoja wetu, kwa kila mwenzangu aliyenizunguka, maana ni alama ya Yesu anayeishi, ni alama ya Mungu. Ni wapi hasa? Labda katika majungu, katika majungu, labda katika umbea, katika mazungumzo yasiyo na tija, kutumia muda mrefu mno katika mazungumzo yasiyo na tija. Ni katika mazungumzo ya kwenye simu. Tumekuwa wapenzi wa simu mno, tumekamatwa mno na simu, tumekamatwa mno mpaka vidole vimeanza kuuma, vimechubuka, vimechubuka vidole kwa sababu ya kuingia huko kwenye mitandao mno. Ni wapi hasa? Ni katika kuto kuwa na uaminifu kamili kwa uwezo wa Yesu, kwa uwezo wa Mungu. Nimekimbilia mno miungu mingine, misaada mingine ya nje, nje ya Mungu, nje ya Yesu. Katika matendo haya yote ya ushirikina, ni wapi hasa? Kumbe ndugu zangu, ni mengi. Kwa vyovyote Mwenyezi Mungu anatuona kwamba kwa kweli hatuko vizuri, lakini hata sasa mwaka huu wangu wa 2024, wewe ni wangu, ninakupenda, rudi, maana mambo yako vizuri. Turudi kwa Bwana kwa unyenyekevu mkubwa, Na yeye katika maandiko matakatifu anasema tena na tena, roho iliyopondeka kamwe, roho iliyopondeka na inayofanya toba, roho inayonyenyekea na inayotubu kamwe sitaisahau. Tuonyeshe unyenyekevu, tuonyeshe kukubali kwamba tumekosa. Moyo uliovunjika na kupondeka, uliovunjika, kukubali kweli kwamba mimi siko vizuri. Anasema kamwe sitauacha. Huo ndio unaonipendeza, hata kama mapungufu ni makubwa namna gani. Lakini sasa kuna unyenyekevu, mtu ameanguka magotini, anaomba msamaha. Yule anayetoa neema ya kuanza upya, yule anayeondoa dhambi, anayetakasa na kutufanya tena tuwe na hali mpya, anayetujalia tena neema ya utakaso, ile hali ya uwana wa Mungu, ile heshima ya uwana wa Mungu, yule anayetufanya tuwe tena na mng'ao katika nafsi zetu. Yeye anasema tunapoonyesha unyenyekevu na kuanguka katika toba, kamwe roho inayonyenyekea na kutubu kamwe sitaisahau. Kumbe ndugu zangu, tusiogope, tunapendwa sana na Mungu. Huruma yake ni ajabu, wema wake ni mkubwa, fadhili zake ni nyingi. Lakini hata sasa 2024 tunaitwa ni mwaka wa ni kipindi cha kazi. Umesikia somo la kwanza, mwandishi anaonyesha kwamba kweli ni kipindi cha kazi, si kipindi cha lele mama tu cha kusema tu kwamba ni kipindi cha toba. Lazima tuingie kazini, kuweko na matendo ya kuonyesha kwamba kwa kweli tuko kwenye toba. Tuingie katika matendo ya toba, katika kusali zaidi, katika kufunga, katika kujikatalia. Swala la kujikatalia, ndugu zangu, tulilete katika maisha yetu. Ni sehemu ya maisha ya Kikristo, ni sehemu ya toba. Kujikatalia, kwenda mbali na mambo ambayo yanakuingiza kwenye hali ambayo haina tija. Kujikatalia, labda starehe mno, kunywa mno, mazungumzo kwenye simu. Simu hizi zimekuwa ni fahari yetu kubwa kweli. Unakuta barabarani Wakristo wa Katoliki, yani kinachotawala unapomwona mtu ni simu, wala sio msalaba aliouvaa, wala sio kitabu cha sala alichokibeba, ni simu. Tena mbili, nyingine moja iko hapa na nyingine yako huku, na mpaka anashindwa kutembea, masimu. Na tumekamatwa kweli kwenye mazungumzo hivi kwamba hata hatuna nafasi ya kuongea na baba, hata kuongea na mama, hata bibi kumsalimia, muda unapungua kwa sababu ya masimu. Hata kwenye chakula hatuwezi kula kwa raha, kwa sababu tunakula kijiko kimoja, yaani tunatumia dakika moja kuweka chakula mdomoni, lakini tunatumia tena dakika 10 kuangalia kwenye simu, ndio tunarudia tena kwenye kijiko cha pili. Simu zimetawala mno. Sasa katika yote hayo ni lazima tuangalie kwamba kwa kweli ni kipindi cha kujikatalia, ni kipindi cha sala zaidi, kipindi cha kufunga, ni kipindi cha kuonyesha matendo ya huruma zaidi, ni kipindi cha sadaka. Tujikatalie, tujikatalie yale mambo ambayo sio ya lazima kwetu, yale ambayo yanatuingiza hatarini daima. Tulipokuwa seminari ndogo tuliambiwa tukikutana, tunapotembea tukikutana na mambo ambayo pombe inayouzwa huko njiani ambayo inaweza kutuvuta tuchelewe kurudi seminarini, tukimbie. Kimbia, nenda mbali na uovu. Hata wakati mwingine sio uovu, lakini ni kile kitu ambacho kinakuingiza daima katika matatizo. Kimbia, nenda kwa Yesu. Kimbia, nenda kwa Yesu, palipo na usalama wetu. Kimbia. Tujikatalie. Tunavikubali mno vitu vya ulimwengu huu kama vile ndivyo vimekuwa raha yetu. Mtakatifu Augustini anasema roho yangu inalia na itaendelea kulia mpaka itulie kwako, e Bwana. Hakuna mahali pengine popote nafsi zetu zinaweza kupata utulivu, ni kwa Yesu tu, ni kwa Yesu, ni katika neno lake takatifu, ni katika sakramenti, Ni katika toba. Tunapofanya toba na kumwambia mimi narudi kwako ili uweze kunipa utu mpya, utu upya. Toba. Kumbe ndugu zangu, tujikatalie. Roho ya sadaka inapungua sana katika maisha yetu. Kujikatalia. Kujikatalia vitu ambavyo sio vya lazima. Hata kama ni vya lazima unaviweka pembeni. Kule Ulaya wanapenda sana keki. Wanapenda sana keki na kahawa saa 9. Ukienda kule Ujerumani saa 9 wakikaribisha nyumbani ni kahawa na keki. Eti wakati huu wa Kwaresma, yaani wanaweka keki mbali kabisa. Maana wanasema ya keki kwao ni nzuri, wakifika pale mdomoni wanafurahi. Sasa mimi sioni hapo kitu. Eti wanaacha keki. Kula keki kuna shida gani? Lakini wao ni kitu ambacho ni kizuri kwao, kinachowapa, yaani kinawapa furaha fulani, kinawapa ladha fulani. Sasa kama namna yao ya kujikatalia kuweka pembeni, kipindi chote cha Kwaresma wameweka keki pembeni. Wewe unaweka nini pembeni ambacho ni kizuri, lakini unasema kipindi hiki hapana? Kama alama ya kujikatalia, ili tuweze kuwa karibu zaidi na Yesu. Tumkaribishe Yesu zaidi. Tumwambie Yesu, ninakukimbilia wewe, ninaomba neema yako zaidi, maana hakuna lolote linaloridhisha na kutuliza roho yangu kuliko wewe. Wewe tu ndio furaha yangu, ndio usalama wangu. Mtakatifu Augustino anatuambia, anasema roho yangu inahangaika na itaendelea kuhangaika mpaka ipate kitulizo katika wewe. Na ndivyo ilivyo. Ndugu zangu, tujikatalie. Tujikatalie mambo mengi mno, tunayakaribisha mno haya mavinywaji ya kila aina, mavyakula ya kila aina, mastarehe ya kila aina, mazungumzo ya kila aina, mazungumzo kwenye mitandao yote mpaka upitie magazeti yote. Tujikatalie. Tafuta yale ambayo kwa kweli yanatija kwako. Ndugu zangu, ni matendo kama hayo na mengine mengine. Ni kipindi cha kazi. Kipindi cha kazi kuanzia juu mpaka chini. Makuhani wanaambiwa wasimame altareni, wawaalike watu watubu. Na sisi ni kipindi cha kazi. Kwa hiyo tumuombe Bwana Yesu katika kipindi hiki kitakatifu, tunapomshukuru kwamba tumejaliwa kipindi hiki, tumuombe. Tumuombe kwa kweli aturudishe tena, aturudishe tena katika uhalisia wa maisha yetu. Tumeumbwa kwa mfano na sura yake, tukakombolewa na damu takatifu ya mwanaye mpendwa wetu Yesu Kristo, ili tuweze kufananisha maisha yetu zaidi na yeye. Sisi si watu wa kawaida, ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Tumetakaswa na damu ya Yesu, tukatakaswa na Roho Mtakatifu. Ni mahekalu ya Mungu, ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Na tuwe hapo, yale yanayotuchafua tuyakatae. Tukiwa tunajua pia kwamba hatujui tuko mpaka lini. Somo la pili nasema wakati uliokubalika ndio huu, saa ya wokovu ndio sasa, siku ya wokovu ndio hii. Kwa hiyo tuwe kazini kwa dhati kabisa katika kipindi hiki cha 2024, Kwaresma hii ya 2024. Nani anafahamu mipango ya Bwana? Nani anafahamu mipango ya Mungu Mwenyezi kwangu? Ni siri kuu kwake. Kwa hiyo nani anafahamu? Hapa kanisani mwaka jana tulipofungua Kwaresma tulikuwa wengi sana. Leo ameshatutoka. Nani anafahamu ya Mungu? Tumshukuru basi kwa kutujalia tena kipindi hiki. Tufanye toba, tujitakase kama vile ndio Kwaresma ya mwisho. Mtakatifu Antoni wa Jangwani anasema kila siku tujitakase na tufanye vizuri kama ndio ya mwisho. Tunapokwenda kulala jioni tuagane. Tusali zile sala za usiku vizuri kabisa na tuagane vizuri kabisa na ndugu wenzetu waliotuzunguka kama vile hatutakutana tena. Huo usiku ndio tunaitwa hivyo, tunaenda ulimwengu mwingine. Na sisi Kwaresma hii ya Bwana ya 2024, nani anafahamu yaliyo mioyoni mwa Mungu? Nani anafahamu mipango ya Mungu kwangu, kwako? Tufanye toba sasa, Wakati uliokubalika ndio huu, saa ya wokovu ndio hii. Sasa katika majivu tunayopakwa leo, kanisa limetoa maana nzuri sana. Kanisa linatuambia tunapopaka yale majivu tuseme maneno haya ya Injili: tubu na kuamini Injili, tubuni na kuamini Injili. Lakini katika msamiati wa zamani ambao sasa hivi kanisa halipendi sana kutumia hayo, nasema kwamba kumbuka we ni uvumbi na mavumbini utarudi. Sasa hilo nalo lina maana kubwa sana. Ukijaribu kuangalia siku ya Jumatano, watu wengi sana wanakimbilia hilo tendo la kupakwa majivu. Sasa sisi tunamalizia hapa kanisani hapa leo mlipo hapa, lakini tunaporudi kwenda kubadilisha mavazi hapo sakristi, unakuta watu wengi wameshakutanika hapo nje. Nini tena jamani? Baba tumechelewa. Nini? Naomba nipake. Wengine hata sio Wakristo. Eti anasema naomba unipake kale ka udongo. Kale ka udongo. Kweli kabisa. Yaani hata hawezi kusema naomba kupaka majivu. Siku hizi anasema naomba unipake kale ka udongo baba. Hapo mara moja unatambua sio huyu Mkristo. Lakini nini kimemleta? Kweli anaomba apakwe kale ka udongo. Mimi na daima nawapaka tu hata kama wako 30. Mapadi naomba msiwache, hata kama ni wanamna nyingine, paka majivu. Paka tu, kuna kitu kinachowasukuma huko ndani kwamba wao ni majivu, ni takataka. Na sasa yani roho inalia, yani mtima unalia kwamba mimi kwangu mimi ni kitu cha ovyo tu, mimi huku sio kwangu, pamoja na uzuri wangu ninakwenda, mimi ni udongo. Sasa niende kwenye kitu cha kunikumbusha walau nijiunganishe nacho zaidi. Wanakuja kuomba kale ka udongo, ka udongo sawa. Yaani hapa kuna maungamo ya nafsi pia. Sisi ni udongo, tupo leo, kesho hatupo. Na hivi tujitakase, tujitakase, tujiweke tayari ili Bwana akija wakati wote akute tuko vizuri. Ndugu zangu, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa dhati kabisa kwa kutujalia Kwaresma hii. Ni kipindi kilichojawa na matumaini makubwa, kinachoeleza upendo mkuu wa Mungu kwetu, huruma kuu ya Mungu. Lakini hata sasa, don't worry, usihangaike, we ni wangu tu. Njoo hata sasa. Nachotaka ufanye tu sasa ni kuanguka magotini na uombe toba basi. Nimekupa kipindi hiki maana we ni wangu. Ni kipindi cha kuonyesha tena Mungu anavyotupenda, huruma yake ilivyo kuu, upendo wake na rehema zake. Anatuita tumkimbilie atutakase. Tumuombe basi Bwana Yesu atujalie neema hiyo ya kubaki katika roho, kubaki hai katika roho ya Kwaresma mpaka mwisho. Tubaki hai. Leo tunaanza vizuri sana na kesho na kesho kutwa njia ya msalaba, lakini baadaye tukifika wiki ya pili tunateremka. Hapana, tubaki hai mimi na wewe katika roho ya Kwaresma, katika hayo matendo matakatifu utakayojichagulia ya Kwaresma, tubaki hai. Lakini sisi wenyewe pia hatuna nguvu. Tumkimbilie Yesu atuimarishe kwa neema yake. Tumkimbilie Mungu Roho Mtakatifu, Roho wa nguvu na ujasiri, atupe nguvu na ujasiri wa kubaki imara, wa kubaki tukiwa wajasiri mpaka tutakapomaliza Kwaresma. Tumwombe Mama Bikira Maria, mama wa kanisa linalosafiri, hatuombee tunaposafiri katika kipindi hiki kitakatifu sana, kipindi cha maana sana kwangu mimi na kwako wewe, kipindi cha toba, kipindi cha utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, leo kanisa linafungua rasmi kipindi cha Kwaresma, na tunafungua kipindi hiki kwa siku hii inayoitwa Jumatano ya Majivu. Ni katika siku hii rasmi Tunaalikwa na Mungu Mwenyezi tuingie katika hicho kipindi cha Kwaresma, yaani kipindi cha toba. Na neno zuri lililojaa nguvu na matumaini katika kipindi hiki ni hilo ambalo Mwenyezi Mungu anaweka mbele yetu kwa kinywa cha Nabii Yoeli katika somo la kwanza sura ile ya 2 mstari wa 12 mpaka wa 18 kutoka kwa kitabu hicho cha Nabii Yoeli, na hasa katika ule mstari wa kwanza umebeba uzito mkubwa wa kipindi cha Kwaresma. Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa, naona iliko katika sasa. Mungu anatualika katika sasa, ni present. Lile tendo pale liko katika sasa. Lakini hata sasa mwaka wangu wa 2024, Bwana asema, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Tumrudie Bwana. Neno hilo linatangaza mambo mengi, kwamba Mwenyezi Mungu anatambua hata sasa mambo hayako vizuri kwangu mimi na kwako wewe na kwetu sisi sote. Yaani katika mwaka huu wake wa 2024 hilo liko wazi mbele yake. Ndio maana anasema lakini hata sasa, hata sasa, hata kipindi hiki tunachoishi sasa, ninavyowafahamu nyinyi, ninavyofahamu nafsi ya kila mmoja, mambo hayako vizuri. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa mioyo yenu yote. Ni neno lizito linalopiga mstari katika maana ya kipindi hiki, lakini pia linalotupa matumaini makubwa juu ya upendo mkuu wa Mungu, huruma ya Mungu isiyo na mipaka kwa kila mmoja wetu. Ingawaje hata sasa mambo yako vizuri, lakini Mungu hajanichoka, hajakuchoka, hajatuchoka. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa matendo hayo matakatifu yaliyowekwa, matendo hayo matakatifu, mazoezi hayo matakatifu yaliyowekwa na Mama Kanisa kama alama ya kutubu, na mengine yote ambayo Mungu Roho Mtakatifu anayafunua katika kanisa kama sehemu ya toba, tuyafanye. Ndugu zangu, ni kipindi cha toba, kipindi cha toba, bila kujali kwamba uko namna gani, wewe ni wa Mungu tu. Hata sasa 2024, hilo ndilo linalotupa matumaini makubwa. Bado sisi ni wapenzi wa Mungu. Huruma yake ni ajabu, wema wake, fadhili zake ni za ajabu. Hata sasa ni wake, na anatualika kwa upendo mkubwa aturudishe nyumbani. Ndugu zangu, mimi ningeomba tuweke mkazo katika hilo neno. Kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha toba. Kipindi cha toba. Tuache kufanya yale ambayo tumeyafanya mpaka sasa, tulivyopenda sisi wenyewe, tulivyovutwa na kualikwa daima na yule mwovu, tuyaache. Kumbe sisi si wa namna hiyo. Sisi ni wa Bwana, ni wapenzi wa Bwana. Turudi kwake, atuvishe utu upya. Turudi kwake, tufanane na mali yenyewe. Sisi ni mali ya Mungu na tufanane na mwenye mali. Ndugu zangu, ni toba. Hakuna hata mmoja anayeachwa. Waalikeni kila mmoja tuingie katika mitima yetu, waangalie ni wapi zaidi Bwana Yesu ananialika, kanisa linanialika kipindi hiki.
Ni wapi zaidi? Wewe mwenyewe unajifahamu, mimi mwenyewe najifahamu. Sisi wenyewe hatujifahamu sana, tunafahamu yale ya pamoja. Lakini nafsi, tuingie katika toba. Ni wapi zaidi? Ni katika uvivu wa kiroho, labda kutopenda sala. Ni katika uvivu wa sala, nimezembea mno sala zangu binafsi, sala katika familia, sala katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, sala za jumuiya. Ni wapi hasa? Ni kutokuwako katika sala. Inawezekana kwamba tumesali tu kama maneno, wakati mwingine tumeangusha hata vitabu tukiwa kwenye sala kwa sababu hatupo, na hiyo ni ukosefu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunapoongea na yeye alafu tena tunaingia katika tafakari nyingine, mpaka tunaangusha vitabu au tunaanguka tukiwa magotini, tunakuta tumeshaanguka maana hatupo. Ni wapi hasa? Ni katika uvivu wa sala, ni katika uvivu wa sakramenti takatifu za kanisa, sakramenti ya kitubio, sakramenti ya Ekaristi nimeipokea bila mastahili, sakramenti ya ndoa bado ninavyoalikwa na kanisa mpaka sasa niiendee bado. Ni wapi hasa? Ni wapi anaponiita hasa nirudi hata sasa, maana ananipenda. Lakini hata sasa wewe ni wangu, sikuachi. Ni katika sakramenti ya ndoa, labda pamoja na kuitwa hivyo na Mungu, kuitwa hivyo na Yesu, kuitwa hivyo na Mungu Roho Mtakatifu kwa alama na kwa alama mbalimbali, kwa namna mbalimbali, bado umekuwa shupavu. Ni wapi hasa? Ni wapi? Katika uvivu wa sala, ni katika sakramenti, ni katika mahusiano yangu na wengine kule nyumbani, katika familia, lugha yangu, kwa mme wangu, kwa mke wangu, kwa watoto wangu. Ukosefu wa kutokuwepo katika mazungumzo ya familia, mazungumzano ya familia. Mimi nimekuwa ni wa nje tu, labda wa kuingia nyumbani usiku saa 3, saa 4, saa 5. Ni wapi hasa? Ni wapi hasa tu unapojipekua katika familia, mahusiano, kutunza heshima ya kila mmoja wetu, kusema mazuri daima kwa kila mmoja wetu, kwa kila mwenzangu aliyenizunguka, maana ni alama ya Yesu anayeishi, ni alama ya Mungu. Ni wapi hasa? Labda katika majungu, katika majungu, labda katika umbea, katika mazungumzo yasiyo na tija, kutumia muda mrefu mno katika mazungumzo yasiyo na tija. Ni katika mazungumzo ya kwenye simu. Tumekuwa wapenzi wa simu mno, tumekamatwa mno na simu, tumekamatwa mno mpaka vidole vimeanza kuuma, vimechubuka vidole kwa sababu ya kuingia huko kwenye mitandao mno. Ni wapi hasa? Ni katika kuto kuwa na uaminifu kamili kwa uwezo wa Yesu, kwa uwezo wa Mungu. Nimekimbilia mno miungu mingine, misaada mingine ya nje, nje ya Mungu, nje ya Yesu. Katika matendo haya yote ya ushirikina, ni wapi hasa? Kumbe ndugu zangu, ni mengi. Kwa vyovyote Mwenyezi Mungu anatuona kwamba kwa kweli hatuko vizuri, lakini hata sasa mwaka huu wangu wa 2024, wewe ni wangu, ninakupenda, rudi, maana mambo yako vizuri. Turudi kwa Bwana kwa unyenyekevu mkubwa. Na yeye katika maandiko matakatifu anasema tena na tena, roho iliyopondeka kamwe, roho iliyopondeka na inayofanya toba, roho inayonyenyekea na inayotubu kamwe sitaisahau. Tuonyeshe unyenyekevu, tuonyeshe kukubali kwamba tumekosa. Moyo uliovunjika na kupondeka, uliovunjika, kukubali kweli kwamba mimi siko vizuri. Anasema kamwe sitauacha.
Huo ndio unaonipendeza, hata kama mapungufu ni makubwa namna gani. Lakini sasa kuna unyenyekevu, mtu ameanguka magotini, anaomba msamaha. Yule anayetoa neema ya kuanza upya, yule anayeondoa dhambi, anayetakasa na kutufanya tena tuwe na hali mpya, anayetujalia tena neema ya utakaso, ile hali ya uwana wa Mungu, ile heshima ya uwana wa Mungu, yule anayetufanya tuwe tena na mng'ao katika nafsi zetu. Yeye anasema tunapoonyesha unyenyekevu na kuanguka katika toba, kamwe roho inayonyenyekea na kutubu kamwe sitaisahau. Kumbe ndugu zangu, tusiogope, tunapendwa sana na Mungu. Huruma yake ni ajabu, wema wake ni mkubwa, fadhili zake ni nyingi. Lakini hata sasa 2024 tunaitwa ni mwaka wa ni kipindi cha kazi. Umesikia somo la kwanza, mwandishi anaonyesha kwamba kweli ni kipindi cha kazi, si kipindi cha lele mama tu cha kusema tu kwamba ni kipindi cha toba. Lazima tuingie kazini, kuweko na matendo ya kuonyesha kwamba kwa kweli tuko kwenye toba. Tuingie katika matendo ya toba, katika kusali zaidi, katika kufunga, katika kujikatalia. Swala la kujikatalia, ndugu zangu, tulilete katika maisha yetu. Ni sehemu ya maisha ya Kikristo, ni sehemu ya toba. Kujikatalia, kwenda mbali na mambo ambayo yanakuingiza kwenye hali ambayo haina tija. Kujikatalia, labda starehe mno, kunywa mno, mazungumzo kwenye simu. Simu hizi zimekuwa ni fahari yetu kubwa kweli. Unakuta barabarani Wakristo wa Katoliki, yani kinachotawala unapomwona mtu ni simu, wala sio msalaba aliouvaa, wala sio kitabu cha sala alichokibeba, ni simu. Tena mbili, nyingine moja iko hapa na mwingine yako huku, na mpaka anashindwa kutembea, masimu. Na tumekamatwa kweli kwenye mazungumzo hivi kwamba hata hatuna nafasi ya kuongea na baba, hata kuongea na mama, hata bibi kumsalimia, muda unapungua kwa sababu ya masimu. Hata kwenye chakula hatuwezi kula kwa raha, kwa sababu tunakula kijiko kimoja, yaani tunatumia dakika moja kuweka chakula mdomoni, lakini tunatumia tena dakika 10 kuangalia kwenye simu, ndio tunarudia tena kwenye kijiko cha pili. Simu zimetawala mno. Sasa katika yote hayo ni lazima tuangalie kwamba kwa kweli ni kipindi cha kujikatalia, ni kipindi cha sala zaidi, kipindi cha kufunga, ni kipindi cha kuonyesha matendo ya huruma zaidi, ni kipindi cha sadaka. Tujikatalie, tujikatalie yale mambo ambayo sio ya lazima kwetu, yale ambayo yanatuingiza hatarini daima. Tulipokuwa seminari ndogo tuliambiwa tukikutana, tunapotembea tukikutana na mambo ambayo pombe inayouzwa huko njiani ambayo inaweza kutuvuta tuchelewe kurudi seminarini, tukimbie. Kimbia, nenda mbali na uovu. Hata wakati mwingine sio uovu, lakini ni kile kitu ambacho kinakuingiza daima katika matatizo. Kimbia, nenda kwa Yesu. Kimbia, nenda kwa Yesu, palipo na usalama wetu. Kimbia. Tujikatalie. Tunavikubali mno vitu vya ulimwengu huu kama vile ndivyo vimekuwa raha yetu. Mtakatifu Augustini anasema, roho yangu inalia na itaendelea kulia mpaka itulie kwako, e Bwana. Hakuna mahali pengine popote nafsi zetu zinaweza kupata utulivu, ni kwa Yesu tu, ni kwa Yesu, ni katika neno lake takatifu, ni katika sakramenti, ni katika toba. Tunapofanya toba na kumwambia mimi narudi kwako ili uweze kunipa utu mpya, utu upya. Toba. Kumbe ndugu zangu, tujikatalie. Roho ya sadaka inapungua sana katika maisha yetu. Kujikatalia, kujikatalia vitu ambavyo sio vya lazima, hata kama ni vya lazima unaviweka pembeni. Kule Ulaya wanapenda sana keki, wanapenda sana keki na kahawa saa 9.
Ukienda kule Ujerumani saa 9 wakikaribisha nyumbani ni kahawa na keki. Eti wakati huu wa Kwaresma, yaani wanaweka keki mbali kabisa, maana wanasema ya keki kwao ni nzuri, wakiweka pale mdomoni wanafurahi. Sasa mimi sioni hapo kitu, eti wanaacha keki. Kula keki kuna shida gani? Lakini wao ni kitu ambacho ni kizuri kwao, kinachowapa, yaani kinawapa furaha fulani, kinawapa ladha fulani. Sasa kama namna yao ya kujikatalia kuweka pembeni, kipindi chote cha Kwaresma wameweka keki pembeni. Wewe unaweka nini pembeni ambacho ni kizuri, lakini unasema kipindi hiki hapana? Kama alama ya kujikatalia, ili tuweze kuwa karibu zaidi na Yesu, tumkaribishe Yesu zaidi, tumwambie Yesu, ninakukimbilia wewe, ninaomba neema yako zaidi, maana hakuna lolote linaloridhisha na kutuliza roho yangu kuliko wewe. Wewe tu ndio furaha yangu, ndio usalama wangu. Mtakatifu Augustino anatuambia, anasema roho yangu inahangaika na itaendelea kuhangaika mpaka ipate kitulizo katika wewe. Na ndivyo ilivyo. Ndugu zangu, tujikatalie. Tujikatalie mambo mengi mno, tunayakaribisha mno haya mavinywaji ya kila aina, mavyakula ya kila aina, mastarehe ya kila aina, mazungumzo ya kila aina, mazungumzo kwenye mitandao yote mpaka upitie magazeti yote. Tujikatalie. Tafuta yale ambayo kwa kweli yanatija kwako. Ndugu zangu, ni matendo kama hayo na mengine mengine. Ni kipindi cha kazi. Kipindi cha kazi kuanzia juu mpaka chini. Makuhani wanaambiwa wasimame altareni, wawaalike watu watubu. Na sisi ni kipindi cha kazi. Kwa hiyo tumuombe Bwana Yesu katika kipindi hiki kitakatifu, tunapomshukuru kwamba tumejaliwa kipindi hiki, tumuombe. Tumuombe kwa kweli aturudishe tena, aturudishe tena katika uhalisia wa maisha yetu. Tumeumbwa kwa mfano na sura yake, tukakombolewa na damu takatifu ya mwanaye mpendwa wetu Yesu Kristo, ili tuweze kufananisha maisha yetu zaidi na yeye. Sisi si watu wa kawaida, ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Tumetakaswa na damu ya Yesu, tukatakaswa na Roho Mtakatifu. Ni mahekalu ya Mungu, ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Na tuwe hapo, yale yanayotuchafua tuyakatae, tukiwa tunajua pia kwamba hatujui tuko mpaka lini. Somo la pili nasema wakati uliokubalika ndio huu, saa ya wokovu ndio sasa, siku ya wokovu ndio hii. Kwa hiyo tuwe kazini kwa dhati kabisa katika kipindi hiki cha 2024, Kwaresma hii ya 2024. Nani anafahamu mipango ya Bwana? Nani anafahamu mipango ya Mungu Mwenyezi kwangu? Ni siri kuu kwake. Kwa hiyo nani anafahamu? Hapa kanisani mwaka jana tulipofungua Kwaresma tulikuwa wengi sana. Leo ameshatutoka. Nani anafahamu ya Mungu? Tumshukuru basi kwa kutujalia tena kipindi hiki. Tufanye toba, tujitakase kama vile ndio Kwaresma ya mwisho. Mtakatifu Antoni wa Jangwani anasema kila siku tujitakase na tufanye vizuri kama ndio ya mwisho. Tunapokwenda kulala jioni tuagane, tusali zile sala za usiku vizuri kabisa, na tuagane vizuri kabisa na ndugu wenzetu waliotuzunguka, kama vile hatutakutana tena. Huo usiku ndio tunaitwa hivyo, tunaenda ulimwengu mwingine. Na sisi Kwaresma hii ya Bwana ya 2024, nani anafahamu yaliyo mioyoni mwa Mungu? Nani anafahamu mipango ya Mungu kwangu, kwako? Tufanye toba sasa, wakati uliokubalika ndio huu, saa ya wokovu ndio hii. Sasa katika majivu tunayopakwa leo, kanisa limetoa maana nzuri sana. Kanisa linatuambia tunapopaka yale majivu tuseme maneno haya ya Injili: tubu na kuamini Injili, tubuni na kuamini Injili. Lakini katika msamiati wa zamani ambao sasa hivi kanisa halipendi sana kutumia hayo, nasema kwamba Kumbuka we ni uvumbi na mavumbini utarudi. Sasa hilo nalo lina maana kubwa sana. Ukijaribu kuangalia siku ya Jumatano, watu wengi sana wanakimbilia hilo tendo la kupakwa majivu. Sasa sisi tunamalizia hapa kanisani hapa leo mlipo hapa, lakini tunaporudi kwenda kubadilisha mavazi hapo sakristi, unakuta watu wengi wameshakutanika hapo nje. Nini tena jamani? Baba tumechelewa. Nini? Naomba nipake wengine hata sio Wakristo. Eti anasema naomba unipake kale ka udongo. Kale ka udongo. Kweli kabisa. Yaani hata hawezi kusema naomba kupaka majivu. Anasema naomba unipake kale ka udongo baba. Hapo mara moja unatambua sio huyu Mkristo. Lakini nini kimemleta? Kweli anaomba apakwe kale ka udongo. Mimi na daima nawapaka tu hata kama wako 30. Mapadi naomba msiwache, hata kama ni wanamna nyingine, paka majivu. Paka tu, kuna kitu kinachowasukuma huko ndani kwamba wao ni majivu, ni takataka. Na sasa yani roho inalia, yani mtima unalia kwamba mimi kwangu mimi ni kitu cha ovyo tu, mimi huku sio kwangu, pamoja na uzuri wangu ninakwenda, mimi ni udongo. Sasa niende kwenye kitu cha kunikumbusha walau nijiunganishe nacho zaidi. Wanakuja kuomba kale ka udongo. Ka udongo sawa. Yaani hapa kuna maungamo ya nafsi pia. Sisi ni udongo, tupo leo, kesho hatupo. Na hivi tujitakase, tujitakase, tujiweke tayari ili Bwana akija wakati wote akute tuko vizuri. Ndugu zangu, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa dhati kabisa kwa kutujalia Kwaresma hii. Ni kipindi kilichojawa na matumaini makubwa, kinachoeleza upendo mkuu wa Mungu kwetu, huruma kuu ya Mungu. Lakini hata sasa, don't worry, usihangaike, we ni wangu tu. Njoo hata sasa. Nachotaka ufanye tu sasa ni kuanguka magotini na uombe toba basi. Nimekupa kipindi hiki maana we ni wangu. Ni kipindi cha kuonyesha tena Mungu anavyotupenda, huruma yake ilivyo kuu, upendo wake na rehema zake. Anatuita tumkimbilie atutakase. Tumuombe basi Bwana Yesu atujalie neema hiyo ya kubaki katika roho, kubaki hai katika roho ya Kwaresma mpaka mwisho. Tubaki hai. Leo tunaanza vizuri sana na kesho na kesho kutwa njia ya msalaba, lakini baadaye tukifika wiki ya pili tunateremka. Hapana, tubaki hai mimi na wewe katika roho ya Kwaresma, katika hayo matendo matakatifu utakayojichagulia ya Kwaresma, tubaki hai. Lakini sisi wenyewe pia hatuna nguvu. Tumkimbilie Yesu atuimarishe kwa neema yake. Tumkimbilie Mungu Roho Mtakatifu, Roho wa nguvu na ujasiri, atupe nguvu na ujasiri wa kubaki imara, wa kubaki tukiwa wajasiri mpaka tutakapomaliza Kwaresma. Tumwombe Mama Bikira Maria, mama wa kanisa linalosafiri, hatuombee tunaposafiri katika kipindi hiki kitakatifu sana, kipindi cha maana sana kwangu mimi na kwako wewe, kipindi cha toba, kipindi cha utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.